Yes, mchezo wa kufuzu kucheza kombe la dunia baina ya Tanzania na DR Congo umemalizika kwa Tanzania kupoteza kwa mabao 3-0, na tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukizungumza na mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza kutazama mchezo huu. Mmoja kati ya mashabiki ambaye nimekutana naye hapa ni shabiki huyu ambaye amevaa jezi ya Yanga lakini amekaa na mashabiki wa DR Congo. Inakuwaje?
Ah, safi.
Unaweza kuzungumza Kiswahili vizuri? Wewe ni shabiki wa Yanga au wa DR Congo?
Mimi ni mshabiki wa Yanga. Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Kwa hiyo leo kati ya Tanzania na Congo ulikuwa unashabikia timu gani?
Yani leo nilikuwa naishabikia timu yangu ya Kongo, lakini nilikuwa nashabikia wachezaji wangu wa Yanga, Feisal, Kibwana, nilikuwa nawashabikia kwa leo. Na nilikuwa natamani Feisal apate goli, sema basi haikuwezekana.
Kwa hiyo kwa mapenzi yako ya wachezaji wa Yanga na kwa shabiki wa Kongo, nadhani kwa leo ni umepoteza au umeshinda?
Kwa leo nina furaha na sina furaha kivile, sababu nilikuwa natamani hata mchezaji wangu moja wa Yanga apate hata goli moja ili nipate furaha.
Kwa hiyo kama Tanzania ingeshinda dhidi ya Kongo ingekuwa furaha pia.
Sema ingelikuwa goli kama Feisal anafunga singeumia. Kama mchezaji wa Yanga singeliumia. Angelikuwepo mwingine hapo ningeliumia.
Okay, sasa wewe ni Mkongo, imekuwaje ukawa shabiki sasa wa Yanga?
Yani unajua ushabiki bwana, yani sijui. Yani nimesikia tu naifurahia timu.
Au ni kwa sababu Yanga ina Wakongo wengi?
Hapana, hapana. Wakongo wengi wamenikuta Yanga. Kama hii jezi si ya mwaka juzi, hao Wakongo walikuwa wapo wengi. Mimi nilikuwa Yanga. Hii jezi nayo miaka miwili sasa hii.
Kina Moringa wamevaa hii.
Moringa walikuwepo, nipo Yanga.
Unadhani kwa leo Kongo imeshinda wapi Tanzania? Kwa sababu game ya kwanza waliweza kutoka 1-1, lakini leo Tanzania amekufa nyumbani.
Kwa leo sema basi Taifa Stars nawapongeza sana. Wamepiga mpira mwingi na wamecheza vizuri. Ila sema sijui ni bahati. Mimi nimepata nafasi moja mbili tatu na nazitumia. Ila mpira sijaonesha kivile. Hamna mpira kabisa kusema tumeshinda. Sema ndio pointi tatu, lakini Taifa Stars wamepiga mpira mwingi sana, mwingi.
Kama unavyojionea mashabiki katika gari hii wengi ni wa Kongo na nitapata nafasi ya kuzungumza nao, wanielezee maoni yao juu ya mchezo wa leo. Inakuwaje bro? Unaweza kuzungumza Kiswahili?
Hapana, hamna.
Inakuwaje?
Mambo. Safi kabisa.
Umeshuhudia mchezo wa leo, nini maoni yako juu ya
Yaani nina furaha hapa, yani sijawahi kutegemea kabisa. Kwa maana nilikuwa natamani hata nipige hata bila 5. Lakini nafaidika kupata bila 4 tu, 3. Lakini nashukuru Mungu kwa maana tunaonesha Watanzania kama sisi ni wakubwa na tutabaki kuwa wakubwa. Kwa maana wao ni watoto, sisi ni wakubwa wao. Lazima tuoneshe tu kama sisi ni wabingwa kuliko wao. Asante sana.
katika mchezo wa kwanza ushindi, lakini leo mmeshinda. Kipi ambacho umekiona tofauti katika mchezo wa kwanza na mchezo uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo?
Unajua mimi naona utofauti kwa maana kule ambao tulicheza tulia kwanza kule tulikuwa Tanzania ni Kongo, tuliona utofauti. Kwa maana unajua kuna muda wa uzoefu unapasha kuwa, yaani wakukua bado hawajua wajipanga vizuri, lakini kwa hiyo walijipanga kabisa. Tena kabisa wanakaza misuli kama Wakongo wanaokula ugali, sio Tanzania. Si ni
Sisi kwenye kombe la dunia, sisi Wakongomani ni wenyeji. Sisi ndio timu ya kwanza ya watu weusi kwenda kucheza kombe la dunia Afrika. Unasikia? Sasa sisi sio wageni kwenda kucheza kombe la dunia. Tukaenda hivi ni mara ya pili. Hata kucheza finale ya klabu bingwa ya dunia, sisi ni timu klabu ya kwanza ya kwetu ilicheza kombe la klabu bingwa la dunia finali na AC Milan. Kwani sisi tuko na vigezo vingi vya kuonesha kama sisi mpira tunajua. Hata channel, hata CAN, sisi tuko na vikombe viwili. Ni timu pekee ya Wakongomani ya wachezaji wa ndani iko na kombe mbili. Hakuna timu ingine ya watu weusi Afrika iko na kombe mbili ya CHAN. Isipokuwa sisi wa Kongo ndio tuko nayo. Ziko sita. Hizi nyingine nne ni Waarabu. Kwa lakini sisi pekee wa Afrika weusi ndio tuko nayo mbili. Hapo tunaonesha moja kwa moja sisi mpira tunajua. Sisi mpira tunajua. Kwa lakini Watanzania ni wajomba zetu. Tunawapenda sana, tunawapenda sana Watanzania. Kwa hii watusamee. Uzalendo watusamee kabisa wajomba.
Waikubali tu kama sisi ni wakubwa tu. Baba ni baba. Hamna siku ambao mtoto anaweza kumtongoza baba.
Ila tumeona wachezaji, hata wachezaji wa Tanzania walicheza vizuri. Kiukweli walicheza vizuri, mpira ulikuwa vizuri, tumeridhika na mpira leo. Kwa sababu tumemwona Saitoto, tumemwona nani akina Samatta, yani wana perform vizuri. Ila tumefurahi, ila lakini pole sana kwa sababu tumemfunga, basi ni mpira inakuwa hivyo.